Mkuu! Mkuu!
Naam.
Tumemleta. Leo tumefanikisha.
Hatimaye kazi yetu imefanikiwa.
Ndio mkuu.
Kazi niliyokupa umefanya kazi nzuri sana. Sasa cha kufanya, nataka nimtoe damu aka kakibuyu kakijaa ninywe kwanza. Sawa?
Sawa mkuu.
Hapo ndipo sasa nitakapoanza kazi yako ya kumtengeneza ili aje kuwa mmeo. Tunaelewana?
Ndio mkuu.
Mkuu, tunakunywa wote kwa kibuyu.
Tulia fwedo kwa kimbelembele. Kinywaji chetu damu.
Damu.
Kinywaji chetu damu.
Damu.
Chakula chetu nyama.
Nyama.
Chakula chetu nyama.
Nyama.
Wadada vipi? Mkuu. Mkuu uko wapi hapa? Hapa sio Kilingeni. Ndia pause kwa nataka kulala hapa. Mbona nitatachi?
Na vizuri huko.
Lale vizuri unaota mkuu yuko hapa.
Oh, jui tu leo
Unawaza kuloga tu.
Kiongozi, shujaa. Ngoja nimwangalie kwanza kama yuko.
Nani?
Jamani, mnaweza mkanisaidia kitu? Kitu gani? Boss Nato, kiongozi wangu, ameniagiza kumfuatia kaka yake pamoja na dada yake. Kujua kaka yake anataka kumuoa ni nani. Mnaweza mkanisaidia jamani?
Sisi mbona hatumfahamu?
Kweli? Basi poa, alikuwa ni ubuyu tu niwafikishia.
Hata wewe mwenzangu namfahamu. Hata mimi simfahamu.
Basi poa. Kiongozi,
shujaa. Shujaa, wewe naye kwa umbe. Najikaza.
Kiongozi, shujaa. Mwenzangu unaelekea wapi?
Niko natembea tembea tunaangaza maeneo haya. Niambie.
Safi.
Hebu niambie, umejipangaje na ile ngoma?
Yaani shoga yangu, kwa nilivyojipanga mimi ninavyojijua kabisa.
Niambie.
Lazima niolewe tu.
Hebu usinichekeshe. Kabisa na wewe umejitoa kabisa muhanga unaenda kuolewa pale kwa mtoto wa chifu. Tuachane nayo ndugu yangu. Kuwa na imani. Mimi mwenyewe hapa najiamini. Liwalo na liwe. Lazima niolewe. Uongo.
Ukweli, maana sio kwa mauno hayo. Nitakata mauno. Nitahakikisha mpaka mtoto wa chifu ananichagua.
Haya. Nisikucheleweshe kunakoenda, maana na mimi nipo busy kidogo hapo mbele mbele. Tutapitia shambani hapo. Tutaonana.
Haya, shoga yangu.
Safari njema.
Shujaa. Samahani jamani, na shida kidogo. Naweza mkanisikiliza? Jamani, naombeni mnisaidie kitu kimoja. Naona kinanipa mashaka sana na kinanichanganya akili zangu. Kinanipa wasiwasi sana. Hivi mnaweza mkanipa hata neno hata kidogo kaka yake na Nato ya anapopitaga hapa getini anaenda hivi, mnaweza mkaniambia anaendaga wapi au dada yake?
Hapo umezidi kwa umbea. Katika hii maya askari mumbea ni wewe.
Hapana.
Alafu unatuuliza ili sisi tukusaidie nini? Unajuana wewe na bosi wako. Sasa unatuuliza sisi ili
Hawatuuliza kwa lipi?
Kwa sababu kiongozi Nato amesema kama haitofanikiwa itamwagika damu.
Damu?
Ndio.
Damu ya nani?
Fahamu. Huo ni ujumbe tu nimewafikishia. Kiongozi.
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 Shujaa. Mbona anaondoka? Kuna taratibu gani hapo unaendelea? Askari.
Hivi mmepewa kazi za getini ama mmepewa kazi za kwanza kuzungumza umbea umbea wenu hapa, si ndio?
Mna ukweli gani mlionao nyie? Jamani,
Sio kama tunachekesha. Atokee kaka kiuno vizuri.
Mdogo wangu naomba tuwahi, sisi tunaandaa tukapike.
Atachaguliwa.
Maki sawa sisi hatuwawezi.
Tena bora lenze waiwai huko.
Mwanangu. Maki si hata tuwawezi.
Lakini kuolewa lazima kwetu achaguliwepo mmoja.
Haya ongela bwana.
Kwetu ni lazima ni mmoja. Tuna kiemwe cha nini? Naona jeshi lishakutoka mpaka pwani.
Yaani kushakuwa kuolewa.
Mdogo wangu kwa hiyo sura kiuno kigumu hicho.
Nataka
Uolewi ng'o.
Sina hata mpango wa kuolewa.
Kwa sisi tunaenda zetu nyumbani.
Ah, nendeni bwana.
Saa 9 kamili. Nakuwa pale ni tena sio saa 9, na wahi saa 8 mpo.
Ukiona vipi saa 7?
Saa 8 mapema. Lazima kwetu ataolewa hapo mmoja upo.
Jamani, hatujawakatalia bwana.
Jamani, Beta mtikisiki. Nyo. Tukapike mapema mapema leo mapema ili ile saa si ni saa 9. Twende saa 8:30 kuwahi.
Hiyo saa 8:30 dadangu na wewe ulikuwa umezidi.
Nimezidi nini sasa jamani? Wewe, hivi unadhania ni kazi ndogo?
Mimi saa 8:30 siendi.
Wewe usinichanganye.
Jamani, msibishane wanangu, twendeni tu.
Shangazi tena mwambie, naona Leza anaivunjia heshima.
Ndio maana namwambia.
Ayi kwa kuongea vyote mimi njaa inanila mmeongea tu.
Ndio sasa tukapike sasa huko.
Samahani kiongozi, huyu askari wa Natwe amekuja hapa anatuuliza kwamba amepewa kazi na bosi wake kwamba awe anawafuatilia nyinyi mnakoenda ili kusudi amjue huyo binti wa anayetaka kuolewa na Ragwa.
Unasema? Ina maana hili swala la damu leo sikia mara ya mwisho kwamba damu itamwagika. Alikuwa anamaanisha nini askari?
Amesema isipofanikiwa damu itamwagika.
Natwe, si ndio?
Ndio
Ndio kiongozi.
Sawa. Mara ya pili msishiriki kwenye upumbavu, si ndio?
Ndio kiongozi.
Mnapokuwa getini mnakuwa makini, si ndio?
Ndio kiongozi.
Natwe. Natwe. Hii mai imeingiliwa hivi. Malkia kweli alimzaa kwenye himaya yetu kweli jamani? Eh? Hii mai imeingiliwa hii. Hivi kweli Malkia huyu mtoto amemzalia hapa kweli? Hapana.
Dada, nilikuwa nimekaa hapo na kuona unakuja kama unazungumza peke yako. Kwani kuna shida?
Kaka, kuna tatizo. Tena ni tatizo, sio katatizo, ni tatizo. Hivi we kama kaka mkubwa wa familia hii, unaweza kana mimi familia tumezaliwa watu wangapi?
Tupo wanne.
Wanne, si ndio? Wa kike wangapi?
Wa kike ni wewe dadangu kipenzi, na wa kiume tupo watatu. Kwani kuna tatizo?
Hivi malezi tuliolelewa sisi na mzazi ndio malezi aliyolelewa Natwe?
Kwani Natwe kafanyeje? Mbona sikuelewi?
Nilikuwa zangu nimetoka zangu kutembea tembea huko. Nakuta pale getini askari wanazungumza. Bahati nzuri kwa askari wale wa getini tu, alikuwa na askari wale wa Natwe. Wakizungumza kuhusu kupeleleza sisi ni mimi na wewe. Yaani wewe unapoelekeaga na mimi ninapoelekeaga, maana inaonekana mimi na wewe tuna kitu kimoja. Kwamba yule binti ambaye ulikuwa unampenda ameshapatikana tayari, unamjua, ina maana mimi namfahamu, si ndio? Sasa basi, haya kuishia hapa maongezi kaja, maongezi ya kale, maana ni askari sio mbaya. Hatua ya mwisho anatamka kwamba yani kiongozi wangu Natwe katamka hivi. Asipojua na kijua ukweli, la sivyo hapa damu itamwagika kwenye hima.
Akijua ukweli upi? Sijakuelewa dada.
Ina maana kwamba inaonekana hii hatua ya kuchukua kwamba Malkia wewe na mke kwa ajili ya kutawala kushika kiti cha uchifu, Natwe hajapendezwa na hicho kitendo. Hajapendezwa kabisa, ile mtoto hajapendezwa kabisa. Halafu sio leo. Mimi niliwaambia hivi Natwe, unakumbuka hata ile siku ya familia tumekaa tukizungumza swala la kuoa? Natwe aling'aka sana. Sana. Niliongea neno lakini mkajaribu kuniziba tena. Sasa kaka Mgazi Alikuwa hiyo sasa shida ni mkali. Mimi sio mkali. Ila Natwe mchunguzeni. Chunguzeni Natwe. Natwe atakuja kupindua himaya ingali mwanafamilia. Kaka, hii taarifa niliyokupa naomba ifanyie kazi kama kaka mkubwa hii familia.
Ndio dada, nimekuelewa. Natumaini nitalishughulikia.
Sawa, maana sasa kichwa kinanigonga kidogo. Sio tutahitaji malikia na mgazi kwa ajili ya taarifa au utabaki kimya sijajua ni wewe mwenyewe.
Usijali. Mimi si kaka mkubwa. Natambua kila kitu. Nitalishughulikia na wala sikuumize kichwa sana. Natwe ni mdogo wangu. Namjua toka alivyokuwa mdogo. Natwe nimembeba mimi, Natwe amenikojolea. Natumaini na wewe amekukojolea. Kwa hiyo ni mdogo wetu. Kwa hiyo usiwe na shida kuhusu hilo, taifanyia uchunguzi.
Kiongozi.
Shujaa. Askari.
Kiongozi.
Askari.
Kiongozi.
Naomba mfuatilie Natwe hatua kwa hatua. Jua njia zote anazopitia na nini anachotafuta na nini anacholenga. Umenielewa?
Ndio kiongozi.
Nakuamini. Sitegemei kama utaniangusha, si ndio hivyo?
Ndio kiongozi.
Unaweza kuanza kazi.
Kiongozi.
Shujaa.
Shangazi humo ndani. Hebu njoo. Sijui Lenze atakuwa wapi. Lenze! Lenze! Shangazi, hivi Lenze ameenda wapi?
Sijui ameenda kisimani.
Kisimani?
Eh?
Wakati nilimwambia leo inabidi akae hapa.
Naona ameenda kisimani.
Nataka nifundishe kucheza ngoma. Si unajua tena. Jamani Lenze!
Sasa muite.
Unafanya nini tena huko jamani? Sio uje Lenze. Shangazi, kaa hapo. Nataka wakati namfundisha Lenze, akikosea naomba unaniambia. Lenze fanya chapu mdogo wangu jamani. Yani Lenze. Na ushangaa watu wanachangamkia fursa kule. Ndio sio hawa.
Mbona huyu hapo mwanangu?
Uko umelala tena huko.
Wewe unachosha.
Sio kwamba nachosha. Nimepita kule mtaa kule wanajifundisha kucheza. Kwa na mimi nikapata wazo nije nikufundishe mdogo kucheza. Hivi unajua kucheza? Hebu jaribu kidogo nione.
Yaani unafuata mawazo ya watu.
Sio mawazo. Kijana wa chifu alisema atakayecheza. Si unakumbuka hata tulipoenda kuomba Malkia alituambia atakayecheza vizuri. Cheza basi nione, hebu akuimbie.
Dada, mimi kucheza sijui.
Cheza tu mwanangu, cheza.
Cheza.
Shangazi, sijui kucheza mimi.
Hamna, cheza tu.
Unacheza sasa. Mara temba mchicha, unaona? Na kujaribisha tu kidogo. Sema ah, mimi dadako nimezeeka. Mchicha huo, mchicha huo. Unacheza hata tu mdogo. Hebu jaribu hata hivi kidogo nione.
Cheza sasa.
Kama tunacheza mapiano sawa, lakini mimi sijui mchicha, mchicha sijui.
Dada, mbona una mawazo?
Yaani nawaza angekuwepo marehemu mama angenifundisha kucheza ngoma ili nikajua na kijana chifu.
Una mawazo ya nini na kumi mdogo wako nipo? Nitakufundisha kucheza. Twende nikakufundisha.
Kwenda huko wewe unajua kucheza?
Hebu amka twende nikakufundishe. Mbishi.
Ah, basi twende.
Si?
Hapa nyumbani mwanangu.
Nitakuchapa Lenze. Na kipo sije kukuchapa wewe mtoto. Hebu ngoja nikalete kiboko. Bila yani wewe bila fimbo. Ah, cheza hapo.
Sasa mimi naanzaje kucheza sasa? Mimi sijui.
Ah, ngoja sasa nikushanga nishikie kiboko. Cheza. Hapo sio unakuwa watu wamejaa, wamefurika. Sasa Cheza kwa watu.
Mimi sijui.
Lenzi, nitakuchapa. Tulia hapo nikuoneshe.
Labda mfundishe wewe.
Namfundisha shangazi.
Mfundishe.
Aya, watu watakuwa wengi wamejaa hapo sasa wanaimba. Mchicha oh, mchicha umekolea nazi. Mchicha umekolea. Hapo unashindwa. Hebu cheza huko. Lenzi, cheza. Aya, naanza kuimbia. Mchicha wo, mchicha. Takuosha kofi wewe. Aya, mchicha.
Hivi
Lenzi, unanizao dada mpaka shangazi.
Jamani mimi sijui sindana kuuliza hivi au
Aya, anza kukatika sasa. Mchicha wo, mchicha.
hivi.
Hii hapo kidogo sasa.
Ni hivyo sasa.
Unaona shangazi? Aya, sasa tabasamu. Mchicha wo, mchicha umekolea nazi. Mchicha, mchicha, mchicha wo, mchicha umekolea. Hebu geuka huku nione kama utakuwa unatikisa vizuri. Huku. Aya, sina. Hapo nje nikakubadilishia nikakushonea nguo ya kuendea kule. Juu tuende na nguo mpya. Mchicha huo, toa mikono sasa aya. Lenze, ya mwisho ni kiboko. Aya, mchicha huo, mchicha. Mchicha huo, mchicha ume. Lenze.
Nzuri. Nimedada nimeleta tu watu zuri.
Kwa hiyo
Si utu hapa.
Kwa hiyo nipo serious hapo.
Nafanya nini?
Namfundisha dadako Lenze kucheza.
Hey. Cheza nione na mimi.
Cheza mdogo wako aone. Mchicha wo, mchicha. Mchicha wo, oh, mchicha umekolea nazi. Mchicha umekolea nazi. Mchicha umekolea
Hata kucheza.
Unaona?
Hivi anacheza kwanza kwa ajili gani?
Namfundisha kucheza.
Amekuwa msanii?
Hapana, anataka yani hapana, sio msanii. Anataka wewe na kijana chifu huku usikia, afu wewe.
Kijana chifu? Achaguliwaje kwanza hajui kucheza.
Ndo namuelekeza sasa.
Hajui kucheza, anakatika utafikiria kigoda kimevunjika mguu mmoja.
We, unaanza kumchamba mkubwa wako.
Shangazi, sio hivyo. Hajui kucheza huyu.
Dada ya kufurahi.
Aya, shangazi, sitaki ugomvi.
Nifurahi, siwezi kufurahi.
Naomba nisikilize.
Hajui kucheza.
Wewe unajua kucheza vizuri? Si unatambua?
Mimi najua kucheza vizuri na mzidi.
Aya, njoo hapa mdogo wangu umfundishe dada yako, alafu kita kingine wewe. Wewe, cheza.
Anajua kucheza lakini.
Nani huko? Nani?
Tulia tu mwana.
Shangazi mwache ndani. Ndani.
Anajua kucheza.
Wewe. Mbea tu. Fungia ndani humo. Funga na mlango. Lengo, funga shangazi, funga mlango. Aya, nacheza hapo. Nipo serious.
Dada
Na usitoke humo.
Kibaya kwanza.
Uko wapi?
Na cheza. Natumia uchawi wangu hao. Cheze.
Umekolea nazi.
Mchicha.
Umekolea nazi.
Mchicha wo, mchicha.
Umekolea nazi.
Bwana naye mchaka na mimi nijaribu.
Mchicha wo, mchicha. Umekolea nazi.
Unaenda hivi?
Haya. Mchicha wo, mchicha. Umekolea nazi. Mchicha, umekolea nazi.
Haya, rudia, rudia.
Mchicha wo, mchicha, umekolea nazi. Mchicha, umekolea nazi. Mchicha, umekolea nazi. Mchicha wo, mchicha, umekolea nazi. Mchicha. Sasa, unaona unaweza.
Kwa nijipe imani hivi.
Unaweza.
Kiongozi.
Shujaa.
Shujaa.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Kusaidieni.
Hamna. Kwa napita zangu nilikuwa naelekea huku kuchanja kulukulu.
Basi sawa.
Mchicha wo, mchicha, umekolea nazi. Mchicha, umekolea nazi.
Kwa maono haya atayapata, hata kwa sabuni atayapata.
Unaye mbona askari mbea sana?
Muziki tu nimeimba, kwani nimekosea wapi?
Bwana, Achana naye bwana.
Au unatamani kuja kucheza?
Twende bwana.
Au kama muziki nimekaelewa, yani kameniingia kwenye kichwa. Kiongozi.
Shujaa.
Mama.
Kiongozi, nijitahidi kumzuia ameshashinda.
Hebu naomba tupishe kidogo.
Nilikupa siku 3 za kuwa umetoa majibu yangu, lakini naona upo kimya. Na siku 3 zimeisha, nimejaa jibu langu.
Hivi we binti una kichaa? Si nilikwambia usubirie ngoma? Ngoma zimeshapigwa? Au kuna kitu kingine unanitafuta, si ndivyo? Nakuuliza, kuna kitu kingine unanitafuta?
Nakutafuta wewe.
Sawa, unanitafuta mimi. Ila naomba ufate utaratibu. Umenielewa?
Yaani mimi leo ongea utakavyoongea, ninahitaji jibu langu mimi. Yaani kwa umeridhia kuwa na mimi au hujaridhia kuwa na mimi?
Ha, basi nakujibu. Sijaridhia kuwa na wewe. Ondoka.
Wewe si umenikataa mimi? Sawa. Nimekubali. Ila kaa ukijua ya kuwa kwamba mimi lazima niolewe hapo kwenye familia ya kichifu. Na nisipoolewa hapo kwenu, huenda sio mimi Lenza.
Unajidanganya. Askari!
Kiongozi.
Hebu nipe hiyo nguo nivae tuondoke.
Mbona hivyo kiongozi?
Unaogopa? Unaogopa nini? Unanioa nioe. Halafu ninavyokuwa naongea unataka unijibu.